Leo inaweza ikawa ni kumbukumbu nzuri lakini isiyokuwa na masihara ndani yake pale ambapo watoto wa profesa wa soka aliyetamba katika klabu ya Arsenal, Arsene Wenger, watakapokutana katika Ligi Kuu ya Ufaransa, Ligue 1. Kwa mashabiki wa Arsenal wanakumbuka vizuri ule wakati mzuri ambao Arsenal ilifaidi matunda ya nchi kwa kushinda ubingwa wa EPL pasipo kupoteza mchezo wowote, rekodi ambayo imeshindwa kufikiwa mpaka hivi sasa licha ya kuwepo kwa vikosi bora kama Man City na Liverpool msimu huu. Yes, ni Patrick Vieira na Thierry Henry ambao wana historia kubwa ya Arsenal na Ufaransa mgongoni mwao usiku wa leo. Henry ni kocha wa Monaco ambayo imeporomoka sana msimu huu kiasi cha kumfukuza kocha wake Leonardo Jardim ambaye aliwapa ubingwa wa ligi hiyo msimu miwili iliyopita. Monaco ina alama 14 pekee katika mechi 19 ilizocheza mpaka sasa katika Ligi Kuu ya Ufaransa. Anapambana na Vieira anayekiongoza kikosi cha Nice kilicho na mtukutu kama Mario Balotelli. Nice iko katika nafasi ya 8 ya msimamo ikiwa na alama 29 katika mechi 19 ilizocheza mpaka hivi sasa. Monaco ya Henry ina hali mbaya zaidi kuliko Nice ya Patrick Vieira, hali ambayo inaufanya mchezo huo kuwa ni vita kali uwanjani. Watafurahi muda mfupi wakiingia uwanjani, lakini kitakachoendelea baada hapo si cha urafiki tena, kwani kila mmoja anahitaji alama tatu za kuokoa kibarua chake.